Ya MCA Bunyala South Ward. Nataka transform hiyo ward yetu at least ikae kama city pia, ikae pia kama Nairobi pia, ikae pia kama mitaa zingine. Tembea hiyo eneo yetu, hiyo ward yetu, utaona maajabu, maajabu ya maajabu. Do you know kuna mahali hata kuna mtu hajaiona gari.
Ulwani.
You don't know? Kabisa una expect kama kuna mahali kama hapo iko huko kwetu, kunao place hakuna barabara kabisa, huwezi access ufike huko, huwezi toka huko kuje huku, lazima pengine mtu mmoja aende buy shopping arudishe nyumba. So it is very bad, it's very embarrassing. That's why tunataka tufike huko to change hiyo area yetu kabisa, na support yenyu pia ndio itafanya tubadilishe hiyo maeneo. Si nyinyi mmekaa Nairobi, mnaona vile maisha ni mzuri. Ndio kuna challenges, lakini kuna vitu mnaona zenye haziko huko nyumbani. It is better tupeleke pia nyumbani. Huko nyumbani kuna wasanii, the best of the best. Hawa wasanii unaona wanakuja kuimba huku ni wa nyumbani, si wa huku. Sisi wote tumetoka nyumbani, tunaleta maendeleo Nairobi, which tumekuwa tunafanya maendeleo nyumbani. At least economy yetu pia igrow, watu wazoee kukuja kututembelea, tunapata mambo tofauti tofauti. Tunaelewana? So mimi naomba vile mmeshikana hivyo, mshikane tu hivyo hivyo, hata kwa kijiji, hata mitaani huko, mshikane tu hivyo hivyo. Unajua sasa tunasema ni Gen Z movement. Eh?
Yeah.
Mmetetemesha, si ati mjatetemesha, mmetetemesha kabisa.
Yeah.
Na tunataka muendelee hivyo hivyo. Lakini mkue pia mujiangalie pia security wise na maisha yenu pia. Watu wako na hasira hapa nje na wanasiasa pia watu watumia vibaya. Kuwe very careful kabisa. Tunawahitaji. Tunaelewana? Wazazi wenyu pia wanawahitaji. So hata kama mnaenda demonstration, waenda peacefully. Though kuna watu wana frustrate watu hapa nje, but jaribu on your side, ukuwe on the safer side, ukuwe peaceful. Hata ile vitu una post kwa social media, at least minimize, sema kitu wazi and be very careful. Saa hii mtandao zinatapiwa tu, ukifanya kitu wanajua, wanakufuatilia, wanakufuatilia. So tunaomba 2027 muamue. Hiyo ndio uamuzi yenye mtafanya, kubadilisha au viongozi wa binafsi, viongozi wasiyetujali, viongozi tumbo crap. So tafadhali tushikane tu hivyo hivyo. Na mimi nimeamua na nimefurahia na hii kikundi. Mimi napenda group zenye watu wanapendana. Na hii Dappa Man family, nimeamua nitatembea na nyinyi. So mimi kama Were Were nimesema naamua hivi. Kuanzia leo mimi ni Dappa Man family. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunikaribisha na natembea na nyinyi mpaka mwisho. But challenges zinakuanga na hii ni maisha pia, sisi tumekuja kutafuta. Kama iko tunakula sisi, kama hakuna tunazidi kutafuta, na hiyo ndio maisha. Tuzidi kupendana tu hivyo hivyo mpaka mwisho. Na mimi niko na kitu nataka kufanya kidogo tu hapa, which mimi napenda watu ukifanya kazi ulipwe, usikule bure. Sawa? Unaona hiyo Were Were song? Nataka ikuwe kama challenge. Watu waine waine washikane, ni kama itakuwa ni kama kaka tournament, lakini tournament ya kufurahia. Hakuna kuumiza mtu, na enjoy tu. So wewe unapiga hiyo ngoma vizuri, dance vizuri, 10,000.
Aya, aya, aya. Toka mbele ya kamera. Jamani, mtavunjika makofi.
Tunaelewana? Tunaelewana hadi hapo? Kwa sababu ni Dappa family, ule mshindi mwenye atashinda pale, tafadhali naomba kwa hiyo 10,000 unaweza kubali ununulie Dappa family hata huu Kwa hiyo so kibarua ni kwenyu.
Unga.
Tunaanzia leo, tunaongea hivi, kiongozi yako hapa, tutakuwa tunaangalia Na pia mimi narusha kwa watu wangu wa Bunyala huko. Unaona nani hao? Na pia hao watakuwa ndani.
So before uendelee, tunamalizanga hapa hivi, tunaingia kwa street kufanya ma challenges, tunafanyia watu ma challenges wasanii wetu for free. Na wanafanyanga best. Sasa imagine free wanafanyanga best. Sasa hii ni competition. Now you dance for your,
Hiyo tuko nayo.
jua tu ni competition. Liz, watu wote, mheshimiwa atakuwa anafuatilia na demo mnaifanya perfect, mimi namjua. Let me tell you something very interesting. Mwanga, mimi nikianza usanii, by the way, mimi sikuwa sisahau mahali nimetoka. Nikianza usanii, he was among of those people wenye walikuwa wananishika mkono. Kuna videos fulani zenye nilikuwa namfanyia advert fulani huko home. Nikianzia even kama sina even 20 followers on TikTok, 20 sikuwa nao, but alintrust akanipea job. So ni mtu mwenye namjua, namuelewa, namuamini. On Sunday tuliwachana, akanipigia simu, uko wapi? Kuja hapa Isukuti. Niliingia kwa nguvu yake, nikakutana na Waziri Ababu Namwamba kwa nguvu zake. So tukimfanyia kazi fiti, hii timu haitabaki hapa. Na mimi niliwaambia tukikuwa na discipline, tukijituma through him na wengine, hatutabaki hapa. And let me assure you today, venye watu wamemwona na sisi hapa, sasa kuna competition. Mwenyewe amesema wanasiasa watatutumia. But tuangalie before akuja hapa, kuna wanasiasa wenye nimeapproach wengi sana. Hakuna mwenye amefika. But yeye he's the first politician kutenga time yake na kufika hapa. Endelea mheshimiwa.
So tumeelewana mpaka hapo? Sasa unajua kitu mzuri pia, ukifanya kazi na unalipwa, unaenjoy hiyo pesa vizuri kuliko wewe 50 leo 50 kesho, haitakusaidia. So the more una nature, mimi najaribu ku nurture the talent. Tunaelewana? Sababu mimi napenda wasanii, mimi napenda youth. Hata most of the music za wanasanii wa nyumbani mostly mimi ndio na attend. I enjoy them kwa sababu napenda mtu wetu wa grow pia. Na sasa vile tumeshikana kama Dappa family, this is a family. So bado niko hapa ndani na nyinyi mpaka mwisho. So hii challenge tafadhali, msidhani mko peke yenu. Hata kuna watu huko Bunyala South mtakuwa nao.
Watakuja juu mimi nawaambia ngojeni next Sunday sasa.
Sawa? Nikiweka tu hivi ni launch hivi, utaona zoezi kurushwa kwa mtandao. So pia nyinyi mtaona tu mseme hapa hawa wameturiga ama tunataka kitu ikuwe fair.
Fair.
Fair. Sawa? Na mimi najua mtacheza kama nyinyi. Tuko na option nyingine tena ya pili, hiyo ni ya kudance tu, si ndio? Sasa kuna ya kutoa ngoma sasa ya werewere, hata kama ni rap ama ni nini. Ile yenye inatoka mzuri, elewana? Lazima ndaisikiza. Niko na mingi ziko line up, lakini ile itakuwa the best, ndalipia studio kila kitu. Si kweli? Na bado nimpige kama 10,000 nyingi. Siko sawa? So kibarua ni kwenyu. Kibarua ni kwenyu, nyinyi ndio mtaamua na mcheze kama nyinyi. Sawa? Hii ni pia nimejaribu kutengeneza kutafuta kazi kwenyu. Msikae tu idle, watu wanakuja kuwatumia, sijui tuende wapi tufanye hivi. Unaona? So mimi sina mengi, mimi naomba kama 2027 kama mnaweza nipeleka nyumbani, tutoe mtu anaitwa huko, kuna mtu anaitwa na Siagi. Unamjua na Siagi?
Sitatari.
Sitatari. Tumbo tu, lakini hakuna kitu anatusaidia. Hiyo miaka yote nimekaa Bunyala. Nimeshindwa kwani? What's the problem? Hatufanani kama wenye tuko huko, tukitoka huku twende huko. Tunakaa tofauti.
Unakunja longin kwanza ndio ufike kwao.
Tunataka tubadilishe ile mtaa yetu ifanane kama sisi vile tunafanana. Unaona vile mnakaa smart. Ndio huko pia tunafaa tutengeneze ikuwe smart. So naomba mnishikilie, tushikiliane, tusukume gurudumu pamoja. You all have a blessed weekend. Na imeisha ama inaanza?
Inaisha, kanaishia.
Bado tuko weekend. Enjoy your Sunday. Sawa?
Okay. Haya. So mtakaa chini, mheshimiwa apate maji yake. Wale the chosen one. Shakina.
Yes.
Wale wenye walikuwa wamechaguliwa tanitoa nyingi, fungulia mgeni. Alafu hiyo meza uweke huku. So wale wenye walikuwa wamechaguliwa,
Utaweza fungua hiyo kweli? Ngumu.
Ni ngumu.
Ushafungua.
Uko sawa?
So kwa madem, kuna dem mwenye tulikuwa tumechagua, sasa aongee kwa niaba ya madem, alete at least maoni ya group. Karibu sana.
Ni mimi.
Security yako wapi? Siambia watu nini. Haya, karibu.
Okay, Siadera.
Siadera.
Siadera hand.
Siadera.
Okay, ni huri ano huri kama Dappa Man family.
Ya Kiswahili.
Okay.
Tuko Nairobi.
Okay. Tukiwa hapa tuko kama Dappa Man family na tuko na mgeni wetu Were Were kutoka Budalangi. Okay, Busia County, Budalangi, Bunyala South. Karibu mheshimiwa. Efaharo kama wana Dappa Man family tuko hapa na okay, tuko wengi although today hatujakuja wote, wengine wameenda shughuli fulani fulani. So wenye wako hapa na wale wenye hawayuko watapata tu information because we also have a group. So vitu ziko hapa like tutaweka kwa group then watapatana huko. Okay, fe kama bahae, oh sorry. Sisi kama wanawake. Okay, sisi kama wasichana. Okay, sisi kama wamamas, wamama wangu. Kuriano mheshimiwa okhusaba imberi wao nikhubola mbwe ichikura khwicha okhuba. Ikura khwicha okhuba 2027 tutakupea kura. For those who are not getting me, okay, Amaluya, you have to understand. Eh? Sasa kwa sisi najaribu kuambia mheshimiwa like sisi kama wanawake kura tutakupatia 2027, but pia tutakupatia kama umetusupport, cause tuko na wasanii but like Bunyala or let me say watu wa Western, unajua hatuna support sana ile sana, like ni watu wengine wanasikika, lakini like us Western especially Busia County hatusikiki. Sasa we ukiwa na sisi na sisi tukiwa na wewe, I know tutafika mbali na tutasikika sana. So naomba mheshimiwa usimame na group yetu, usimame na wasanii, utusupport at least tutoke penye tuko tufike level ingine. Thank you. Alafu kitu ingine kama sisi Dappa Man family tunaomba, tuko na uniform, yes. Ni white Dappa Man family, but tunaomba uniform ingine kutoka kwako. Alafu pia kando na hiyo, we are still youths. Tuna struggle na life. Like unaelewa tu sahi Kenya job kupata ni ngori. Tumesoma, it's not that hatujasoma, si ni watu tumesoma, but ni ile tu kupata job pia ni ngori, like unaelewa tu Kenya na nini, like leadership ya sahi ni ile tu, but now that we have you, I know everything it will be okay. Thank you.
We, kumbe unajua kuongea. Hey, kupare mbone pafula. Tumedhani utanini kalongolongo. So huyo amekuwa kwa niaba ya madem. Mimi naye itabidi tu niongee kwa niaba ya madem. Kuna kitu yenye maybe mmesahau, na hii kitu ina mheshimiwa, hii kitu inasumbuanga mademu wengi sana, maybe hawawezi sema. Like ukiangalia kama Nuria hii bookstore, it's one of my brands yenye na advertise iko hapo hivyo, but huyu msaa amechukua nafasi yake kwa anaekea hapo madem free pads. So in case demu amekuja tao alafu hedhi yake imefika, anakimbia tu kama kuna information na hakuwa amebeba, anakimbia hapo toilet anatumia.
So maybe hawa watu maybe wameogopa kuambia, na ni kitu weird sana kusimama kusema, but now that they are our person, itabidi tumewaongelea. Kama pia tunaweza kuwa na ka chance kaa watu kupata hata pads at least tano tano zitawasukuma. So, mnatumianga ngapi kwa mwezi? Moja. Ina depend. Kuna ile heavy flow na kuna soft flow, si ndio? Yeah. So mheshimiwa, kama wanaweza pata even 5 packets itawasaidia sana. Aya, kwa maboi, kuja uongee kwa niaba ya maboi. Utoe hiyo kofia yako ukiongelesha mheshimiwa.
Sasa ni guys, makuzo
Ongea.
mko poa? Mheshimiwa, karibu ukaribishe nachaka kampeni yambukule nacho usumbweyo kabisa.
Aya, ongea Kiswahili.
Mnasikia muski? Ah, Luya ni Luya tu kama okay. Ukianza kampeni utuambie, tutaenda tusumbuko kabisa. Tuta make sure tano tena tena 10 tena mpaka umalize. I hope huko kutabadilika, barabara itakuwa safi. Mheshimiwa, ndio tumeanza group, tuko na like 3 months, 4 months ndio tunainua iko strong. Kwa saizi kitu tuna organize account ya group so that tuanze kujisaidia nayo tukisukuma. Mmoja wetu akiwa na shida tunaweza ingia kwa account tujisaidie na yenye. Kwa unajua inakuanga na emergency, mtu hajajipanga kwa kazi, amengoja end month, hatujasave ka kitu kwa account. Sasa hii account ndio itatusaidia vitu kama hizo. Sasa ndio tuna organize tufungua account ya group tusongenge nayo mbele. Next month tuko na feeding street kids date 6, 6 ama 7? 6.
Hata ako kwa posta
Yeah, uko kwa poster. I think pia utatu
hiyo mwachie.
Okay, hiyo I hope uko kwa poster. Hiyo the next, okay. Group tuko sawa, tunaendelea ile tunatelemea kidogo. Ukiangalia wengine hawana uniform. Yeah.
Na seti
Maisha imekuwa mbaya kidogo, lakini ukitusupport hapo pia tutasema ni asante, so that tukienda kwa street tunaenda like a uniform, full uniform. Tukiimba hiyo Were Were, watu wakiona uniform wanatamani hii ni group gani, naweza join. Yeah, hapo pia tunaweza kuwa sawa. Tunakushukuru, karibu na uendelee kukuja tena, sio leo tu peke yake, hata next Sunday.
si amesema ni wetu saa hii.
Sasa hivi unafaa kuwa na t-shirt ya Dappa Man Family
Yeye alisema atengenezewe huu.
hood. Thank you very much.
Yeah, so thank you very much. Due to time, kuja. Umekuja wewe ni mgeni, si ndio? Ama ulikuwa unapita? Lover boy ni mgeni wetu. Kuja. Hey. Aya, so mheshimiwa, tunataka tukurelease. Jambo mzuri kwa lirudiwi. So on my side sasa acha niongee kama the owner of this initiative. First of all, or second or third, bado nakupea tu shukrani zako kwa kufika. By the way, sio kitu rahisi, sio rahisi sana. Utaniambia unacheka nini? Maniu, Mamesta, tumalize tu hii kitu. Mheshimiwa, I think uko umeona group mingi huku nje zikikufa kulingana ukomavu wako wa kiakili venye umetembea hizi nchi zote, umekutana na group mingi sana za vijana, maybe unapata ni watu wanne, watano, like hapa we are huge number. Kitu mi naomba kama leader, first of all, utusaidie hawa watu wang'are na t-shirts, ikiwezekana hata ikuwe tu iandikwe sponsored by Were Were. Mko sawa na hiyo? Because we don't see any reason ya kuhide mtu mwenye ametusponsor kukuwa na hizo t-shirt. Hizi za white mtu anatoanga 700, mimi natoa 300.
So natolea kila msee 300, of which hii t-shirt polo hii ni thao printed. So we mwenyewe utatuambia unataka kutusponsor na t-shirt ngapi, color gani, but tunakuomba different color, hiyo itakuwa tu ni yako Were Were. Ikiwezekana hata Sunday tukue nayo, ndio hii tao sasa ijue who is Were Were. Mimi I think unanijua nikifika place kama hapo. I'm very crazy and I believe in myself. Second, tunaomba tupate certificate ya group. You know, these guys wananipush kwa ukuta, mheshimiwa, niko hapa saa hii hapa juu ya account, but what you don't know is that ndio mkuwe na account lazima mkuwe na certificate ya group. Huwezi fungua account ya group bila certificate, ni ngumu sana. So mheshimiwa, certificate account sisi wenyewe tunaweza pambana nayo, but hapo kwa certificate hatujui machuo ndio tupate hiyo sati. Cha mwisho niregeshe microphone kwako. Tuko na feeding Dappa Man Family Street Kid Feeding, na hapo ndio my sister alisema a mwane fohola mirimo ndakho kujoina sirif, ndo huyu na ako na wenzake Wanyala sasa, almost group ya watu 10, more than 10 wenye wanatamani kuingia, but nimemwambia hawa watu niliwaambia kutoka kitambo, so wacha kwanza wewe ukuje uone benefits zenye ziko ndani, kama zitakubamba ndio watakuja. Juu anasemangu usiwahi force mtu kukaa mali roho yake itaki. Alikuja na roho moja, tuko na yeye. So Dappa Man Street Kid Feeding tumeanza mchango, sisi wenyewe tunajisimamianga, tunatoanga kakitu so hivyo hivyo mpaka tupate chenye tunataka. Hiyo ndio mwisho wa speech yangu kwa niaba ya team. Acha niregeshe microphone kwako tumalizie hapo. Karibu tena.
So nawashukuru tena. Nimesikia yote yenye nimesema, but mimi napenda kuwa mtu mkweli and I promise kitu najua naweza ni kusema na kutenda. Sitaki ku promise things that tena mwanze kusema Were Were amedanganya, alituambia, alitenga, alifanya nini. Hapana, mimi sitaki kutenga. Sawa?
Yeah.
Hata mimi tunaona mimi napenda kuvaa majezi. As I was zimebrandiwa. So I think I have my guy mwenye anajua kubrand. So mimi t-shirts za promise, sita promise mingi, nita promise 10 of them for the start. Sawa? Hiyo ni for the start. Ndadeliver mwenyewe tena kama kikao kama hii tena. Mimi mwenyewe ndakuja nazo hivi physically tena tupige gumzo tena tujue nini next after hii. Nayo upande wa certificate, I know niko na watu watawasaidia kutafuta hizo certificate ama hiyo certificate. Na I need you pia mji challenge kidogo. The moment nimewaletea hiyo story ya challenge ya nini na nimepeana mara mbili, kuna 10 na kuna 10, si kweli? So nyinyi kama group, inamaanisha umeenda kazi. Ukienda kazi unapeleka chakula nyumba.
Nyumbani.
So ile pesa mtapata pale, chukueni kidogo, rusheni kwa group, mfungue vitu zenu. Si kweli?
Yeah.
Kwa sababu sitawapeanga handout ati chukua chukua, but kenye mtakuwa mnafanya inawajenga na pia ni kama kazi itafanya nini familia ikule vizuri.
Vizuri.
So yule mwenye atakuwa the best, kula na familia, mjengane, si kweli?
Yeah.
So sita promise ati certificate ndawasimamia nini, lakini nitawapatia mtu atawapatia ujanja ya kupa, si kweli?
Pata. Yeah.
So mimi sita promise vitu mingi, those are enough. Na feeding program, I don't know nini mnapeana kwa street, I don't know.
Tumeplan kununua tukuwe na bundle 6 za chapati na mafuta 10 liter because tutapika wenyewe.
Okay.
Yeah.
Si mimi niwasimamie mafuta basi. Sawa.
Shukran sana.
So ni hii wiki ama wiki ingine?
Tarehe 6 next week.
Hiyo ni 2 weeks. Si kweli?
Yeah.
Na pia watu wenye wako nini, mchangamke hii challenge mfanye haraka haraka ndio pia ipate kama kuna mafuta kwa mfuko. Si kweli?
Yeah.
Mimi niko tayari.
Yeah.
Ama naweza rusha mapema pia. Ama unaonaje? Ikae tu huko ama
Kwa sababu challenge inaenda kufanywa leo kwa
Tumeanza challenge leo. Saa hii tunakunywa kachai hapa.
Mlikuwa mshanunua chai ama niwaombe chai?
Bado.
Ah, nishaomba tu hivyo. Na next time usinipe mzigo kama hiyo kuomba chai. Ni kitu ya aibu sana kuomba mheshimiwa chai.
Mgeni njoo mwenyeji akuone.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
But kwangu na feel kaibu.
Unaona? So it is better, unajua ni mzuri pia kuongea. Unajua uongozi wa saa hii haitaki kujificha ficha. Sema tu direct. Kama utatengeneza barabara, sema unatengeneza barabara. Kama utaweka murram, weka murram, usema utaweka murram.
Usitenge.
Si ni kweli?
Yeah.
Si hata mimi mmenipea maji.
Ndio hiyo.
Si hata mimi ndo napea maji. Si ni kweli?
Sawa sawa. So mheshimiwa, thank you very much for coming through. After hapa hivi tunaenda challenge, na hizo challenge leo zinatesa.
Ndio hiyo sasa, were were.
Where si tuko na song? Si analipia challenge.
Yeah.
Sasa mbona usitoe jasho juu ya?
Tena t-shirt zikuja zimeandikwa were were.
Zitakam.
Kwanza especially Busia people.
Tuseme before muende hiyo ya food.
Kila mtu
Ngojeni niseme, especially sisi wenye tunaenda campaign.
Ndio hiyo sasa. Hakuna kitu kama hiyo kampeni
no.
Tutaenda tena campaign.
tutaenda. Hata sisi tutaenda.
Pia hata campaign pia sisi tunaweza enda.
Unasikia?
No matter hatutapiga kura, lakini kwa
Tutaenda.
Haya, hiyo ni behind the camera.
campaign tutaenda.
Lakini unaweza change tu kura yako ukuje huko.
Do you know the reason?
Yeah.
Lover boy.